Tunakwenda kuiangazia yale yaliyojiri katika magazeti yaliyotufikia hapa studioni. Na katika magazeti yaliyotufikia hapa studioni na gazeti la Jambo Leo, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lakini na gazeti la Uhuru, gazeti la Sports Starehe, lakini pia na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nina gazeti la Mwananchi, na hapo baadaye tutakwenda kuangalia habari za kimichezo. Jina langu ni Justin Homo nikisema karibu tuwe sote. Basi kwa kwanza tu mtazamaji wa Mlimani TV tuweze kuangalia vichwa vya magazeti ambayo yamenifikia hapa studioni. Na nikianza na gazeti la Jambo Leo, gazeti la Jambo Leo, sauti ya jamii, wao wanaandika kwamba mambo matatu mbele ya JPM, mwaka mmoja Ikulu, mambo matatu mbele ya JPM, ajizatiti kuyakabili licha ya ahadi zilizomtangulia, agiza kutafuna mifupa iliyoshindikana. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini kuna habari inasema jela kwa kumdhalilisha mama mzazi. Ni katika gazeti ya Jambo Leo. Lakini kuna habari picha inamuonyesha Rais wa Tanzania John Magufuli akiwa na mwenyeji wake Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta mara baada ya kuwasili katika ikulu ya Nairobi hapo jana. Ni katika gazeti la Jambo Leo, sauti ya jamii. Nikigeukia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inayosema kwamba Magufuli afichua siri na Kenyatta. Haya, lakini kuna vidokezo vya habari hapa. Kuna kidokezo cha habari kinasema Clinton ageuzia kibao FBI, wabunge kukosa malazi Dodoma. Lakini machinga wagoma Mwanza. Lakini kuna habari nyingine inasema kwamba washtakiwa mauaji matatu tukio moja. Haya, Ukawa yatoa neno muswada wa habari. Habari inayopatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na kwenye habari picha hapa ninamuona pia Rais John Magufuli akifurahia jambo na mwenyeji wake Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta baada ya kumaliza mazungumzo yao katika ikulu ya Nairobi hapo jana. Ni katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Sumai nitasema mengi mtashangaa. Ni kuhusu notisi ya siku 90 aliyopewa na serikali. Ajipanga kukutana na waandishi kupasua jipu. JPM aweka historia Kenya, asema nchi hiyo inaongoza kwa uwekezaji Tanzania. Ni katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndivyo wanavyoandika. Lakini pia nao wanahabari, picha hapa inamuonyesha Rais Magufuli akifurahia jambo na mwenyeji wake Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta baada ya kuwasili ikulu ya Kenya jijini Nairobi nchini humo jana. Rais Magufuli yuko nchini humo kwa ziara ya kikazi ya siku mbili. Ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Ukweli daima Uhuru anaandika Rais Magufuli, wa Tanzania na wa Kenya ni ndugu, akoshwa na kasi yao ya uwekezaji nchini. Watahiniwa 48,442 kufanya mitihani wa kidato cha 4. Habari inayopatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Wachina waliomteka mwenzao kizimbani, bunge kuanza vikao vyake leo Dodoma. Lakini pia kuna habari picha inayomuonyesha Rais Dr. John Magufuli akisalimiana na mwenyeji wake Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta alipowasili mjini Nairobi jana kuanzia ziara ya kikazi ya siku mbili nchini humo. Gazeti ni Uhuru, gazeti Uhuru, ukweli daima. Gwiji la habari Tanzania wao wanasema kwamba Magufuli atua Kenya, asisitiza hapa kazi tu katika ulipaji kodi, kukabiliana na ufisadi. Asema Kenya inaongoza kwa uwekezaji nchini Tanzania. Ni ziara yake ya tatu nje ya nchi kwa mwaka mmoja sasa. Ni Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Muswada wa habari kujadiliwa bungeni kwa siku mbili wiki hii. Mtihani wa kidato cha 4 kuanza leo. Asilimia 51 ni wasichana wasioona ni 59 na wenye uoni hafifu ni 283. Habari inayopatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti. Lakini pia nikipepesa pepesa macho hapa, mtazamaji wa Mlimani TV, ninaona kwamba rais, kuna habari picha inaonyesha Rais John Magufuli na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta wakizungumza na waandishi wa habari katika ikulu ya Nairobi nchini Kenya jana baada ya kuwasili nchini humo kwa ziara ya siku mbili ya serikali. Habari Leo ndivyo wanavyoandika hivyo. Haya, nageukia gazeti la Mwananchi. Gazeti Mwananchi, huyu ndiye Mpemba aliyetajwa na JPM, ni aliyetajwa na sakata la meno ya tembo. Wazazi wa wanafunzi waliokosa mikopo walia. Mawaziri wakuu CHADEMA CCM waongoza vikao vya mikakati. Wahariri wamwomba rais azuie muswada wa habari.
Ni katika gazeti la Mwananchi. Lakini kuna habari picha inamuonyesha Rais mstaafu Jakaya Kikwete akizungumza na spika wa bunge wa zamani Samuel Sitta wakati alipokwenda kumjulia hali nyumbani kwake Masaki jijini Dar es Salaam jana. Kulia ni mstahiki meya wa jiji wa meya wa Kinondoni Benjamin Sitta. Ni katika gazeti la Mwananchi. Mtazamaji wa Mlimani TV, basi nianze kukujuza tu kwa kifupi yale ambayo yamejiri katika magazeti haya. Na nikianza na gazeti la Mwananchi kama ilivyokujuza kwamba habari kubwa ni huyu ndiye Mpemba, habari inayopatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na tuiangalie habari hiyo. Inasema si kawaida kwa rais kutaja jina japo la utani la mtuhumiwa, lakini ilikuwa hivyo kwa Rais John Magufuli alipomtaja mtu anayeitwa Mpemba, akishangaa sababu za mamlaka za ulinzi na usalama kushindwa kumkamata kutokana na kudaiwa kuhusika kwake katika ujangili. Meno 50 maana yake ni tembo 25 wamekufa, na zile operesheni nyingine zinazoendelea mpaka sasa. I hope, natumaini mambo mengi yataonekana, alisema rais alipotembelea ofisi za Wizara ya Maliasili na Utalii Jumamosi na kuteta na kukuta shehena ya meno ya tembo. Ni katika gazeti la Mwananchi. Najaribu kuangalia habari nyingine, nasema waziri mkuu CHADEMA, mawaziri wakuu CHADEMA CCM waongoza vikao mikakati. Ukurasa ni wa 5 wa gazeti hili. Wakati mkutano wa 5 wa bunge unaanza leo, wabunge wa CCM na CHADEMA kwa nyakati tofauti walijifungia na viongozi wao waandamizi kupanga mikakati dhidi ya hoja zitakazowasilishwa bungeni. Kwa kawaida kabla ya kuanza kikao cha bunge, vyama huwa na vikao maarufu kwa maana ya kikao cha ndani ya wabunge wa chama husika na kujadili mambo mbalimbali na kupanga mikakati. Hata hivyo, ilizoeleka kufanywa na CCM chini ya waziri mkuu ambaye ndiye mkuu wa shughuli za serikali bungeni. Ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi, habari hiyo inasema kwamba mawaziri wakuu CHADEMA CCM waongoza vikao vya mikakati. Anajaribu kuangalia, kuna habari nyingine inasema wazazi wa wanafunzi waliokosa mikopo walia baada ya kutangazwa mchakato wa uhakiki wa wanafunzi wanaonufaika na bodi ya mikopo ya elimu ya juu HESLB. Baadhi ya wazazi wanafunzi waliokosa mikopo wameelezea hali zao kiuchumi kwamba sio nzuri. Ni gazeti la Mwananchi. Lakini nihitimishe gazeti la Mwananchi na habari inasema wahariri wamwomba rais azuie mswada wa habari. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Labda isiwe ni hitimisho kwa sababu nimekwenda kuona habari nyingine inayosema Rais Magufuli afungua ukurasa mpya Kenya. Kwa sababu tutaangalia habari inayopatikana katika ukurasa wa pili kuhusiana na wahariri, lakini kisha tutakwenda kuangalia habari nyingine katika ukurasa wa pili. Hii inasema kwamba wahariri wa vyombo vya habari nchini wamemwomba Rais John Magufuli aingilie kati na kuagiza muswada wa sheria ya huduma kwa vyombo vya habari uwasilishwe katika bunge litakaloanza leo, usiwasilishwe katika bunge litakaloanza leo hadi wadau wapate fursa ya kujadili. Hatua hiyo imekuja baada ya mwenyekiti wa kamati ya bunge ya kudumu ya maendeleo ya jamii Peter Serukumba kudhamiria kuhakikisha kupeleka mswada huo bila kushirikisha wadau. Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF limependekeza mswada huo upelekwe katika bunge la Februari 2017 badala ya wiki hii kwa kuwa una kasoro nyingi ambazo zinatakiwa kujadiliwa kwa kina, na endapo kamati ya Serukumba itaupeleka bungeni basi hautakuwa umeshirikisha wadau. Haya, sasa nahitimisha na habari katika ukurasa huu wa pili inayosema rais afungua ukurasa mpya nchini Kenya. Rais John Magufuli amefungua ukurasa mpya na kukoleza ushirikiano na Kenya, akisema taifa hilo jirani si mshirika namba ni mshirika nambari moja katika uwekezaji na biashara kati ya nchi za Afrika. Akizungumza Ikulu jijini Nairobi, Kenya jana, muda mfupi baada ya kupokewa na Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni mwenyeji wake, Rais Magufuli alisema kulingana na rekodi ya uwekezaji zilizotolewa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC, kuna kampuni 529 za Kenya zilizowekeza na kuajiri wa Tanzania 57,260. Ni habari njema hiyo kuhusiana na Rais John Pombe Magufuli huko Kenya. Haya, nageukia gazeti Habari Leo. Habari kubwa ni ile Magufuli atua Kenya, ambayo pia tumeshaiona Katika gazeti la Mwananchi. Lakini kuna habari inasema mswada wa habari kujadiliwa bungeni kwa siku mbili wiki hii. Pia tumeiona habari hiyo. Najaribu kuangalia hapa kuna habari inasema mtihani wa kidato cha 4 kuanza leo. Habari pia ambayo tumeona katika gazeti la Mwananchi. Haya, naangalia kuna habari inasema kwamba Samia anasema uharibifu wa mazingira ukomeshwe. Makamu wa Rais Samia Hassan Suluhu ameagiza uharibifu wa mazingira unaofanywa nchini ukomeshwe mara moja ili kuikwamua nchi katika athari zinazotokana na uharibifu huo wa mazingira pamoja na mabadiliko ya tabia ya nchi. Alitoa mwito kuwa badala yake yafanyike matengenezo ya kukwamua utunzaji wa mazingira ikiwamo kuvilinda vyanzo vyote vya maji na kuhamasisha wananchi kupanda miti na kutunza vyanzo vya maji kwa lazima. Haya. Lakini pia kuna habari hapa inasema kwamba Mchina atapeliwa milioni 22 na mtu aliyejiita Makonda. Polisi kanda maalumu Dar es Salaam imesema mkurugenzi wa kampuni ya Group 6 International raia wa China Jensen Hung mwenye miaka 39 ametapeliwa zaidi ya shilingi milioni 22 na mtu aliyejiita mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda. Hivyo wamewahatarisha wakazi wa jiji hilo, wageni kutoka mikoa na raia wa kigeni kuwa makini na matapeli. Kwa mujibu wa polisi, kumeibuka wimbi la wahalifu wanaotumia mbinu mbalimbali kuhusani majina ya viongozi wa serikali au watu mashuhuri na kujipatia fedha kwa njia ya kitapeli kinyume cha sheria za nchi. Haya, lakini pia kuna habari sema Wachina kizimbani kwa kuteka mwenzao. Raia watatu wa China wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akibaliwa na mashtaka ya kumteka na kumjeruhi raia mwenzao Liu Hong. Washtakiwa hao Chen Chung Bao na mwenye miaka 34 na Wang Yongjing mwenye miaka 37 na Zheng Pian Jing mwenye miaka 40 wamefikishwa mahakamani hapo jana na kusomewa mashtaka mbele ya hakimu mkazi mfawizi Cyprian Mkeha. Wakili wa serikali Helen Moshi alidai kuwa Oktoba 22 mwaka huu katika maeneo ya Palm Beach, Ilala, Dar es Salaam, washtakiwa hao walimteka raia mwenzao wa China Liu Hong ili kumweka kizuizini. Ni katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Haya, nigeukie gazeti la Uhuru, ukweli daima, wanasema Rais Magufuli wa Tanzania na wa Kenya ni ndugu. Haya ni habari ambayo pia tumeiona katika magazeti yaliyotangulia. Na habari nyingine nasema watahiniwa 48,442 kufanya mtihani wa kidato cha 4. Haya pia tumeona katika magazeti yaliyotangulia Wachina waliomteka mwenzao kizimbani, pia tumeiona habari hiyo. Bunge kuanza vikao vyake leo Dodoma. Ni kuhusiana habari ya vikao vya bunge ambavyo vinaanza, ambao habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Haya, najaribu kuangalia hapa, kuna habari inasema kwamba UVCCM wadai pikipiki zao ziko salama. Umoja wa vijana wa CCM UVCCM mkoa wa Mwanza umesema pikipiki zake zote zipo salama na zinaendelea kufanya kazi kulingana na maelezo na malengo yaliyokusudiwa. Katibu wa UVCCM mkoa wa Mwanza Philip Elieza alisema pikipiki mbili aina ya Suzuki zilizoletwa na makao makuu ya umoja huo zipo katika wilaya ya Ilemela Nyamagana, huku tatu zikiwa zimeidhinishwa na kamati ya utekelezaji wilayani zitumiwa na makatibu kata wa umoja huo mkoani hapa. Haya ndivyo ambavyo nahitimisha katika gazeti hili la Uhuru, kwani habari nyingi tayari nimesha kusomea mtazamaji wa Mlimani TV kwenye magazeti yaliyotangulia. Na nigeukie gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa, Sumaye anasema nitasema mengi mtashangaa, kuhusu notice ya siku 90 aliyopewa na serikali, ajipanga kukutana na waandishi kupasua jipu. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na niangalie habari hiyo. Siku chache baada ya serikali kutangaza kumpa notisi ya siku 90 waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye kuhusu kusudio la kufuta umiliki wa eneo lake lililopo Mabwepande Kinondoni, Dar es Salaam, kiongozi huyo ameamua kuvunja ukimya. Sumaye ambaye aliondoka Chama cha Mapinduzi CCM wakati wa uteuzi wa jina la mgombea urais kwa tiketi ya chama hicho 2015.
Na kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, amepanga kukutana na waandishi wa habari ili kuzungumzia kinachoendelea. Akizungumza na Majira kwa njia ya simu baada ya kuombwa kutoa msimamo wake kuhusu kauli ya serikali, amesema amepokea simu nyingi za waandishi wa habari, lakini hajaweka wazi kilicho moyoni mwake kuhusu hatua hiyo. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. JPM aweka historia Kenya, ni habari ambayo pia tumeiona. Lakini kuna habari hapa inahusiana na DC Mjema, anasema machinga marufuku kuanzia leo. Serikali imetaka wafanyabiashara ndogo machinga wanaofanya biashara zao katika maeneo yasiyo rasmi ikiwamo kwenye barabara ya mabasi ya mwendo kasi BRT katika manispaa ya Ilala, Dar es Salaam kuondoka kuanzia leo.